Taarifa waliopewa imekwenda kuwadhalilisha katika mechi ya leo. Coast moja katika timu ambazo na upinzani mkubwa na Simba walipokutana kwenye pichi. Kama mnakumbuka, mwezi mmoja uliopita tumecheza nao kwenye ligi NBC Tanga. Dakika ya 9 Maabadi Maurid anapiga chuma. Wana Simba wote tumeloa maji Tanzania nzima na dunia kwa ujumla. Leo nakwenda kuambia watu Maabadi anaipenda Simba mwekeni nje, wao wanakubali.
Lakini si nafuu kwenu?
Lakini mbaya zaidi sisi tunahitaji ushindani.
Si nafuu lakini.
Na ndio maana hii leo ukituuliza kwa mara ya kwanza mimi leo Simba wenzangu watanisamee. Mimi naomba dua Yanga kesho ashinde.
Sana.
Yaani hii nawataka radhi na waomba sana. Blaza wangu Baraza atanisamee sana, najua utaona ndugu yangu imekwaje, lakini lazima tuseme ukweli.
Kama mnamtaka mai wenu.
Sisi miaka 6 haya mashindano tushafungwa na Green Warriors. Haya mashindano tushafungwa na Mashujaa. Haya mashindano tushafungwa na hawa Yanga, Faisal Salum, Feitoto Mwanza. Haya mashindano tushaondolewa sisi na Azam. Wapi? Lindi, Mtwara. Haya mashindano tumeondolewa sisi na Singida Black Star. Tulikuwa tunayatamani. Lakini yote kwa yote niseme vitu viwili tu. Surprise. Moja kwa mwalimu namna ambavyo alivyotengeneza kikosi chake, lakini cha pili mashabiki wa Arusha namna ambavyo walivyojitokeza kuisupport timu.
Umemzungumzia mwalimu hapo Kisugu.
Wana Arusha wameandika historia nzuri kwa timu yao. Leo wanatembea kifua mbele, wanasema wana Arusha tumepeleka Simba fainali ya CRDB Federation Cup ambayo ndani ya miaka 6 Simba walikuwa wanaitamani.
Kwa unamtaka nani sasa Kisugu? Kuna Azam, kuna Yanga.
Mimi si nishasema Yanga.
Unamtaka nani? Yanga Afrika.
Yes.
Unajiamini?
Yes. Yes. Tunawahitaji.
Yanga hii ya Okello.
Na kwa mara ya kwanza na imani Mungu ananisikia, aliomba mbingu na ardhi, kesho awape nguvu Yanga wapate nini?
Yanga hii ya Okello mchezaji bora.
Matokeo.
Hiyo ndo dua yako.
Moja, tunahitaji mwaka huu kuchukua historia ya makombe mikononi mwao mara 2 au mara 3. Mara ya kwanza tumeshachukua muungano tukawagonga Zanzibar. Wakajua tumebahatisha, tukakutana nao tena, mjomba wao akawasaidia. Tukakutana nao tena kwenye draw, mzee Mbonde kawasaidia kuwapa nyumba. Tunawahitaji.